Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Vyama vya wafanyakazi barani Afrika vyatakiwa kuweka mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia duniani. Tanzania yapiga hatua kubwa katika biashara za kikanda baada ya mauzo yake kwa SADC kuongezeka. Na katika habari za kimataifa, miili kadhaa yagunduliwa Kenya katika kijiji cha Kwabinzaro. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa vyama vya wafanyakazi barani Afrika kuweka mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia duniani. Taarifa inasomwa hapa studio na Mrisho Mapeyo.
Majaliwa ameyasema hayo Ijumaa Agosti 22 alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika uliofanyika katika hoteli ya Johari Rotana jijini Dar es Salaam, ambapo amefafanua kwamba kwa kufanya hivyo kutawezesha kupunguza hatari ya kupoteza ajira kutokana na ujio wa mashine pamoja na matumizi ya teknolojia mpya ikiwemo akili mnemba. Amesema kuwa katika dunia ya sasa imeshuhudia uwepo wa mabadiliko makubwa yanayochangiwa na mapinduzi ya teknolojia ikiwemo matumizi ya akili mnemba pamoja na utandawazi. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Tanzania kwa upande wake chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mikakati ya kukabiliana na mabadiliko hayo ikiwemo kuhamasisha matumizi sahihi ya teknolojia mpya ikiwemo akili mnemba na kusisitiza ulinzi wa haki na faragha kwa wafanyakazi.
In recognition of this phenomena, under the visionary leaders of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of United Republic of Tanzania, our government is determined not only to respond to those challenges, but also to harness them for the benefit of our people through the following priorities. 1. Expanding social protection and reaffirming social security systems to ensure that they cover not only workers in the formal sector, but also in the millions of informal economy.
Naye naibu waziri wa kazi, vijana na wenye ulemavu Patrobas Katambi amesema serikali imeendelea kushirikiana na vyama vya wafanyakazi nchini na imepitisha sera na sheria mbalimbali katika kuhakikisha inarekebisha na kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
From July 2024 to April 2025, the government has signed and administered 282 agreements for the formation of labor councils and has signed and administered policies and guidelines to promote equal opportunities and eliminate discrimination in employment and HIV/AIDS issues in workers' place, where 174 policies, and this goes in line with the articles, Article 87 for the employment and Article 87 for the AIDS, as it is well been stipulated in the International Labour Organization's articles and protocols.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika Joshua Ansah amesema chama hicho kitaendelea kusimamia na kuhakikisha kinasimamia maslahi ya wafanyakazi barani Afrika ili kuhakikisha usawa na maslahi kwa wafanyakazi wote, huku mkurugenzi wa shirika la kimataifa la wafanyakazi kanda ya Afrika Mashariki Caroline Mugala akisema chama hicho kitaendelea kusimamia umadhubuti na ufanisi wa vyama vya wafanyakazi ili kuhakikisha serikali zinaendelea kusimamia maslahi ya wafanyakazi.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Kufuatia kuwepo kwa mgogoro uliodumu kwa takriban miaka 26 kati ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGML na wananchi wanaoishi kando kando ya mgodi huo, serikali kupitia Wizara ya Madini imetangaza kuanza rasmi kwa malipo ya fidia kwa wananchi husika, huku wakitakiwa kupisha maeneo yao kwa ajili ya kufanyiwa tathmini. Taarifa na Joel Maduka inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde, ambaye alikabidhiwa ripoti ya mgogoro huo mara baada ya kuteuliwa kushika wadhifa huo, amesema hatua hiyo ni mafanikio makubwa kwa wananchi waliokuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Akiwa katika maeneo ya Nyakabale na Nyamalembo, Mzigamo, Magema na Ikumbayaga, Waziri Mavunde ametangaza uamuzi huo wa serikali wa kulipa fidia wananchi wa maeneo husika.
Kampuni ya Geita Gold Mine, baada ya mashauriano ya vikao vyote hivi sasa tumeridhiana na wameridhia kuwalipa fidia wananchi kuweza kupisha eneo hili, shughuli za mgodi ziendelee.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Geita Martine Shigela amesema wamekubaliana kuhakikisha maeneo yote yanapitiwa na kujiridhisha ili kupata suluhisho la kudumu.
Geita Gold Mine. Tulikubaliana migogoro ya maeneo ni vyema ukaone, ili unapojadili mezani utambue hali halisi. Tulikuja maeneo yote haya, tulikwenda Nyamarembo, tulikwenda Nyakabare, tulikwenda kule Katoma, tulikwenda compound, tulikuta baadhi ya maeneo vigingi vimewekwa katikati ya nyumba ambako mwananchi anaishi.
Aidha, baadhi ya wananchi waliotathminiwa wameishukuru serikali kwa kufanikisha hatua hiyo muhimu ya kuwapa fidia baada ya kusubiri kwa muda mrefu.
Sababu tulikuwa tukisubiri muda mrefu sana. Tumesubiri muda mrefu, hatimaye zoezi linaenda kukamilika sasa. Tulikuwa tukiishi katika mazingira magumu kulingana na hali ya mazingira ya uchimbaji wa mgodi.
Niweze kumshukuru waziri wetu wa madini Anthony Mavunde, zoezi hili ameliendesha kwa nguvu zake zote, kwa shule yake aliyoisoma na kutuelewesha sisi wananchi. Zoezi hili limeenda vizuri. Kijiji hiki tumekaa takriban miaka 26 sasa, zoezi hili tunapigwa danadana, lakini kwa uongozi huu wa mkuu wa mkoa pamoja na waziri wa madini, zoezi hili wameweza kulikamilisha, na kesho tathmini inaanza. Nashukuru sana mimi nikiwa kama wananchi wa Mzingamo.
Hatua hii inalenga kuwawezesha wananchi hao kupisha maeneo yatakayohitajika kwa shughuli za uchimbaji madini kutoka mgodi wa GGML. Kwa mujibu wa Waziri Mavunde, uongozi wa mgodi wa Geita umekubali rasmi kuwalipa fidia wananchi hao, jambo linalotajwa kuwa hatua muhimu katika kukuza sekta ya madini na ustawi wa jamii zinazouzunguka mgodi huo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewaagiza wakuu wa wilaya zote mkoani humo kuhakikisha wanasimamia kikamilifu kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo ili kuhakikisha hakuna mfugaji anayebaki nyuma katika zoezi hilo muhimu kwa maendeleo ya sekta ya mifugo. Taarifa zaidi na Groli Machare.
Zoezi hilo la kitaifa limezinduliwa kimkoa katika chuo cha Lita Buhuri likiwa ni utekelezaji wa sera ya mifugo ya mwaka 2006. Dr. Burhani amesisitiza kila mfugo kuchanjwa na kutambuliwa ili kuimarisha afya ya mifugo na kuongeza tija kwa wafugaji.
Kwa upande mwingine, niwaagize wakuu wote wa wilaya wasimamie kwa ukaribu utekelezaji wa zoezi hili katika maeneo yao kwa kuhakikisha kwamba mnafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kusimamia ratiba za chanjo. Nataka mkasimamie pia halmashauri pamoja na watendaji wa vijiji, mitaa, kata katika kutoa elimu na uratibu. Pia niweze kupata taarifa za maendeleo ya zoezi hili kila wiki na hatua za haraka zichukuliwe pale ambapo changamoto zitaibuka ili zoezi letu hili lisikwame.
Meneja wa Lita Buhuri William Moshi na mwenyekiti wa wafugaji Ibrahim Molamu amewahimiza wafugaji kushiriki kikamilifu zoezi hilo.
Tuko hapa leo hii katika tukio hili la kihistoria. Haya ni maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kule Songwe alipozindua kampeni hii kitaifa, na sasa tunakwenda kuiendeleza hapa mkoani Tanga. Haya ni maelekezo pia ya sera ya taifa ya mifugo ya mwaka 2006, lakini pia ni sehemu pia ya mpango wa maboresho ya sekta ya mifugo, mpango huu wa miaka 5 ulioanza 2022 na unakwenda kukoma 2027.
Mfugaji, mimi niombe kitu kimoja, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ameiona sasa waboreshe afya ya mifugo yetu. Sasa wafugaji ni kazi kwetu, tuungane na wizara yetu, tutengeneze jambo letu kwa pamoja, na afya za wanyama tuchanje na utambua, sababu masuala ya kutambua nadhani inasaidia masuala ya wizi wa mifugo, na wizi wa mifugo wafugaji wengi wanalalamika kwamba mifugo yao inaibiwa na wanapotea, lakini safari hii mama amesema ng'ombe haibiwi tena. Kwa hiyo wafugaji tupokee kwa mikono miwili.
Tanga inatarajia kuchanja na kutambua ng'ombe 600,000, mbuzi na kondoo zaidi ya milioni 1 pamoja na kuku zaidi ya milioni 1.
Asante sana Glory kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii, mkoa wa Shinyanga umefanikiwa kusajili jumla ya vituo 48 vya malezi ya watoto mchana daycare, hatua inayolenga kuhakikisha vinaendeshwa kwa kuzingatia miongozo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na kuwa na miundombinu rafiki kwa uchangamfu wa awali wa mtoto. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza mara baada ya ukaguzi wa baadhi ya vituo, afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Sala Sanga, amesema wameridhishwa na hatua zilizochukuliwa na vituo hivyo, ikiwemo kuweka miundombinu bora inayosaidia maendeleo ya awali ya mtoto. Amesema pia walitembelea kituo cha mfano kilichopo manispaa ya Kahama ambacho kimewekewa kamera za CCTV kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto.
Wameridhika na miundombinu ambayo ipo katika daycare hizo. Kwa kweli wamejitahidi sana. Wamiliki wa daycare wameweza kufuata miongozo na taratibu ya wizara, ambapo wameweza kuweka miundombinu mbalimbali ya kuweza kumsaidia mtoto katika uchangamfu wa awali, na pia tumeweza kufika mpaka kwenye kituo cha mfano. Kituo hicho kipo Kahama, ambacho ameweza kwenda zaidi, amejiongeza zaidi, ameweza kuweka CCTV kamera kwa ajili ya kuweza kuimarisha zaidi ulinzi na usalama wa mtoto. Pia hatusemi kwamba hawa wengine na wenyewe hawajajitahidi, wamejitahidi, wameweza kuweka miundombinu ile ambayo ipo katika miongozo ya wizara, ndio maana wameweza kusajiliwa.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kahama, Abdurrahmani Nuru, ameeleza kuwa katika maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii kutakuwa na shughuli mbalimbali zinazolenga kuhamasisha jamii kushiriki katika malezi na maendeleo ya mtoto.
Halmashauri ya Manispaa ya Kahama inatekeleza shughuli mbalimbali ambapo kwa sasa katika wiki hii tunasajili vituo vya malezi ya watoto wadogo mchana kwa maana daycare vituo 24, na kabla hapo tulikuwa na vituo 24 ambavyo vilishasajiliwa na italeta jumla ya vituo 48. Lakini Kahama kama manispaa ya Kahama pia tutatembelea makao ya watoto, maana manispaa ya Kahama tuna jumla ya makao ya watoto manne, matatu yanamilikiwa na watu binafsi na moja inamilikiwa na serikali. Kwa tutapata pia wasaa mafursa ya kuweza kutembelea makao ya watoto ya serikali ambayo iko hapa hapa Kahama. Lakini pia katika kuadhimisha wiki ya ustawi wa jamii, pia manispaa ya Kahama imetenga eneo kwa ajili ya kujenga safe house au nyumba salama kwa ajili ya wahanga wa vitendo vya ukatili pamoja na usafirishaji haramu wa binadamu.
Nao wadau wa malezi ya watoto mchana wanasema wanaendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha vituo vinaendeshwa kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa, ikiwemo suala la ulinzi na usalama wa mtoto.
Ni pia lengo kubwa tunahitaji kuhakikisha kwamba kila kituo kiendeshwe kwa kuzingatia kanuni, taratibu na miongozo iliyotolewa na serikali. Kwa hiyo wakati mwingine tunaingia field kuona kwamba ni kitu gani kinachoendelea kwenye vituo, lakini pia pale tunapoona kuna shida tunashirikiana na umoja naamini na viongozi wa serikali kwa maana ya ustawi wa jamii ili tuweze kuona kwamba tunasaidiana vipi.
Lakini tumetembelea leo kituo cha mfano baada ya wakaguzi wetu kutoka wizarani kutembea, wamependa kituo cha GNX kama kiwe kituo cha mfano. Kituo hichi kina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, kinapokea watoto inclusive, yani watoto wenye mahitaji maalum. Hapa wanahudumiwa na wana walezi stahiki ambao wana professional kulea watoto wenye mahitaji maalum. Lakini usalama pia wa kituo hichi ni wa ziada. Kuna kamera zaidi ya 17 ambazo ziko maeneo yote ambapo mtoto anahudumiwa.
Maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii yanalenga kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa malezi bora kwa mtoto sambamba na kuhakikisha vituo vya malezi mchana vinakuwa na mazingira salama na rafiki kwa ukuaji wa awali wa watoto.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imesema zaidi ya wananchi milioni 1 walioathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya nchini wamepatiwa matibabu kupitia kliniki na Sober House ili kuwarejesha katika maisha ya kawaida, huku kati yao asilimia kubwa wakiwa ni vijana. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam wakati wa kumrejesha mtaani msanii wa muziki wa kizazi kipya Rashidi Makwilu maarufu kama Chidi Benz, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA Aretas Lyimo amesema kwa sasa watu zaidi ya 900,000 wameendelea na matibabu kupitia kliniki na sober house mbalimbali sanjari na hospitali, ambapo ni msaada wa serikali.
Kwa hiyo watu zaidi ya milioni 1 wametibiwa na serikali bure ili kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali ya kawaida, na wengi kati ya hao wanaopata matibabu ni vijana, akiwemo kijana mwenzetu Chidi Benz ambaye tunamtoa kama mfano wa vijana ambao wamepata tiba na serikali na wanarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa wanaomfahamu Chidi Benz, kabla hajapata matibabu na kuchukuliwa na serikali, hali yake ilikuwa mbaya sana, na kuna kipindi pia walivumisha amefariki dunia kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya, na baada ya kuchukuliwa na serikali hakuonekana mtaani, watu wakadhani labda amefariki. Lakini sasa hivi serikali imemrudisha kwa wananchi ili aendelee kutoa huduma kwa wananchi ikiwemo za burudani, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kufurahi kwa kuwa na mwanamuziki hodari, mwanamuziki ambaye ana mashairi mazuri, anayeshusha mashairi na kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kupata burudani ili watu pia waendelee kufanya kazi kwa amani na furaha katika nchi yetu salama, nchi ya awamu ya sita inayoongozwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, Pilimisana, mmiliki wa Sober House ya Pilimisana, pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA Dr. Mapana, wamesema msanii huyo Chidi Benz ametibiwa na serikali kwa kipindi cha miezi 10, ambapo alichukuliwa baada ya kuomba msaada katika mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kisha kuchukuliwa na kutibiwa katika Sober House ili kuweza kutatua tatizo lake la kutumia dawa za kulevya.
Kamishna Jenerali ndugu Aretas Lyimo na timu yake nzima ya mamlaka wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na inakuwa ina upungufu wa hizi dawa za kulevya. Sisi kama wadau ambao tunaona mfano halisi, tunapokea waraibu wa dawa za kulevya, tunapokea waraibu hawa kwa kiasi kidogo sana sana sana. Inapita hata miezi 6 hujapokea mraibu wa heroin. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa nchi yetu, na tuendelee kuisapoti serikali, tuendelee kusapoti mamlaka ya dawa za kulevya, lakini kubwa zaidi tuendelee kuwaombea hawa wazalendo ambao wanajitoa kwa ajili ya kuipigania nchi yetu.
Leo kipekee sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa pia tumefika hapa kuweza kumpokea kijana wetu ili aweze kuingia rasmi sasa kwenye kazi yake ambayo aliipenda katika maisha yake, kazi yake ya kuimba. Na yeye anakuambia kabisa bwana, huko alikokuwa mawazo yalikuwa yako mengi, kwa hiyo ana ngoma za kutosha. Kwa sasa hivi atakuwa anakesha tu studio. Lakini sisi tukasema ni kweli umefanya jambo kubwa kwamba umebeba ile hali, na sasa hivi Chidi Benz anasema bwana, mimi kutoka moyoni ninakwenda sasa, nitakuwa msaada mkubwa kutoa elimu kwa wanamuziki wengine, kuhakikisha kwamba wanakwenda hawaingii kwenye hali ambayo Chidi Benz alikuwa ameingia.
Naye msanii Rashid Makwilu maarufu kama Chidi Benz ameshukuru serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini kwa kumwezesha kuachana na matumizi ya dawa za kulevya.
Nimepita kwenye matatizo, watu wengi nafikiri wanafahamu, ambayo sikuyapenda. Nimetumia vitu madawa ambayo sio mazuri, nimetumia heroin ambayo sio vizuri, na mengi ambayo hayakuwa ni heroin haswa, mengi ilikuwa ni vitu tunavyokutana navyo mtaani tu. Lakini sasa hivi niko sawa na naendelea vizuri, na soon nitakuwa mtaani na kufanya kazi zangu, na naomba ushirikiano wenu. Nashukuru sana mamlaka, nashukuru sana brother Dimo kwa kunisaidia na niko hapa. Namshukuru Dr. Mapana, nimekuwa nao bega kwa bega na nafanya kazi kwa bidii na niko sawa kiafya na kiakili na kila kitu, nimesimama.
Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imetangaza kuanza operesheni maalum kwa ajili ya kukabiliana na uuzaji holela wa dawa tiba zenye asili ya kulevya ili kukabiliana na ongezeko la matumizi holela ya dawa hizo kufuatia dawa za kulevya kuadimika.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amepiga marufuku shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo cha mboga mboga kufanyika kando ya bwawa la Mtera ili kuzuia uharibifu wa mazingira ambao unasababisha kuongezeka kwa kina cha tope kwenye bwawa hilo muhimu kwa uzalishaji wa nishati ya umeme na uchumi wa jamii kwa ujumla. Shalom Robert kutoka Iringa anaripoti zaidi.
Kheri James ametoa marufuku hiyo wakati akiongea na wananchi wa kijiji cha Migori, kata Migoli, katika wilaya ya Iringa kupitia mkutano wa hadhara, ambapo amesema shughuli za kibinadamu ambazo ni hatarishi kwa ustawi wa bwawa hilo zisimame haraka ili kuepusha uharibifu wa mazingira.
Niombe sana ndugu zangu, tulitunze bwawa la Mtera, tulilinde bwawa la Mtera na tuhakikishe tunapunguza shughuli za kibinadamu katika eneo la bwawa la Mtera ili bwawa lile liendelee kuwa na tija ya nishati, tija ya uvuvi na tija ya ustawi wa jamii pamoja na mazingira kwa ujumla.
Wananchi kwa upande wao, mbali na kupokea maelekezo hayo, wanasema wanyama wakali kama boko na mamba wameendelea kuwa tishio kwa maisha yao, kwani tayari zaidi ya watu 4 wameuawa na wanyama hao kati ya mwezi Juni na Agosti.
Viboko wanamaliza sana waume zetu. Wanamaliza kwa sababu gani? Wanapoenda kwenye maji, unatarajia mume wako anaenda kwenye maji, unakaa dakika unasikia mume wako hayupo. Kwa sababu gani? Kiboko wamekuwa wengi. Hivyo basi serikali tunaomba watusaidie hawa viboko wavune kiasi fulani, kwa sababu tunajua ndio viboko ni mali asili, lakini kiupande fulani tunaomba watusaidie kuvuna, kwa sababu waume zetu wanakwisha.
Asilimia kubwa tunapata hapa majanga makubwa kwa sababu ya wanyama walioko kwenye maji, na hao wanyama ni wengi. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa, naye hilo ameliona, ameliongelea hapa kwamba watafanya uvunaji wa hao wanyama. Hata juzi kati tumeshazika watu karibu wawili mfululizo, wengine tumesafirisha wote wamepigwa na boko.
Mamlaka ya wanyamapori wao wanasemaje?
Tumefanya hatua mbalimbali za kuweza kukabiliana na hizo changamoto, ikiwepo ni pamoja na kutoa mawasiliano yetu kwa viongozi pale dharura inapotokea, lakini pia tumeandaa operation ndogo ya kuweza kukabiliana na wanyama hao ambao kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja viboko 5 wameweza kuuawa, ambao tumeweza kuidentify wale viboko ambao tuliona ni wakorofi.
Asante sana Shalom Robert kwa taarifa hiyo. Umoja wa Ulaya nchini Tanzania umesema utaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutekeleza miradi ya maendeleo kwa vijana kutokana na kundi hilo kuwa na mchango katika ukuzaji maendeleo ya taifa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kuzindua video ya moja wa vijana ambayo inaeleza changamoto katika jamii ya Kitanzania kupitia mradi wa muziki Maarifa, naibu balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Isabel Mignucci amesema hatua hiyo ni katika kusaidia kukuza maendeleo kupitia kuinua bunifu za vijana mbalimbali hususan wa Kitanzania kwa kuwapa elimu na kuwasaidia ili wafikie ndoto zao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa asasi ya Nafasi Art Space Lilian Hippolyte pamoja na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tanzania Bora Alfred Batayunga wamesema kupitia mradi wa muziki Maarifa wameweza kuwapa nafasi vijana mbalimbali kueleza changamoto zinazowakabili katika jamii na kuainisha suluhu ya matatizo hayo yaliyopo katika jamii.
Our message to Tanzanian youth is to keep looking towards the future. They are the future, but they're also the present, and that the whole of society really needs them for development, to build a vision, a shared vision for the future of the country.
Tunatakiwa hao vijana tuwapatie platform, kwa sababu hapo mwanzo hawakuwa na haya majukwaa. Kwa hiyo wakija hapa Nafasi Art Space, wakija Tanzania Bora, wakija kwa EU, tuwapatie majukwaa mengi zaidi. Sisi taasisi nne tumeanza kama kusupport. Kwa hiyo tunahitaji wadau wengine pamoja na serikali kusaidia vijana wengine ambao kama hawa. Kwa mtaani kuna vijana wengi sana ambao hawana hizi nafasi, hawana hizi platform. Kwa hiyo tutengeneze majukwaa zaidi na zaidi ya vijana kuonyesha vipaji vyao ili waweze kufika mbali.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki katika programu ya muziki Maarifa akiwemo Gloria Michael na Bryson wamesema kundi la vijana wa Kitanzania endapo watatumika vyema wanaweza kuleta mchango katika kukuza maendeleo ya nchi hasa kupitia vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Labda mitazamo na inategemea na nafikiri sana sana naweza nikasema mitazamo. Pengine mkiwa mmekaa watu ambao mmezoea kufanya vitu vya maana au kuongelea mambo ya maendeleo, mtakuwa mnaongelea maendeleo. Lakini kama mkiwa mmekaa vijana ambao Labda mmezoea kufanya mambo ya mitaani, vitu ambavyo sio sahihi, mitazamo yenu inakuwa ni ya hayo mazingira yenu. Lakini kama kijana ukijitahidi kujiambatanisha na watu sahihi kwenye maisha yako, ukiona kabisa kwamba watu wanafanya vitu vya muhimu, maisha yao muda wote wanafikiria vitu vya muhimu, that's when utapata nafasi ya kukaa na watu ambao hata mindset yao, mitazamo yao iko tofauti.
Muziki ni medium ambayo inawafikia watu wengi kiurahisi, tofauti na medium zingine. Hapa tunaweza tukaupload mziki maybe kwenye social media yote, inaweza ikawa YouTube ama Instagram. Mamia na mamilioni ya watu at the same minute wanakuwa impacted by the message ambayo ipo. Alafu pia kupitia mziki na create awareness ambayo watu kuna vitu, kuna details ambazo vijana wanaweza wakawa hawajui, labda importance of kwa democratic issues, kwa mfano kwenye kipindi kama tulichopo, and wanakuwa sparked na kupata kuwa influenced kupata maarifa ama awareness ambayo walikuwa hawana.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Vyama mbalimbali nchini vimeendelea kuchukua fomu za kugombea nafasi za ubunge na udiwani, ambapo mgombea wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kigamboni kupitia chama cha Wananchi CUF Wakili Mohamed Majaliwa amechukua fomu kuingia kwenye kinyang'anyiro. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya kuchukua fomu hiyo ya kugombea ubunge kupitia chama cha Wananchi CUF, wakili huyo ambaye amekuwa akifanya kazi na mahakama mbalimbali za Tanzania ikiwemo Mahakama Kuu, Mohamed Majaliwa amesema ameamua kutumia haki yake ya kikatiba na kwamba amejipanga kufanya kampeni za kistaarabu muda utakapofika.
Leo hii tumetimiza hatua ya uchukuaji wa fomu mbele ya wasimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Kigamboni, na hilo tumelifanikisha chini ya usimamizi wa viongozi wangu wa chama, na hivi ninavyozungumza tayari tumekwisha chukua fomu na maelekezo yote muhimu kwa ajili ya maandalizi kuelekea kuanza tarehe ya kampeni. Na ni hapo ndipo tutakapokuja kufafanua, kueleza, kudadavua kwa nini tunaomba ridhaa ya wana Kigamboni mimi nichaguliwe kama mbunge wao.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kigamboni Selemani Kateti ameeleza namna mchakato wa uchukuaji fomu unavyoendelea, ambapo zoezi hilo litafikia tamati Agosti 27.
Tuna zoezi la kutoa fomu za uteuzi. Zoezi hili limeanza tarehe 14 mwezi huu wa 8 2025 na litakamilika tarehe 27 mwezi wa 8 2025. Zoezi linakwenda vizuri, vyama kadha wa kadha vimekuwa vikijitokeza kila siku kuja kuchukua fomu baada ya kupata ridhaa kutoka kwenye vyama vyao vya siasa, na leo tumewapokea wenzetu kutoka CUF wamekuja kuchukua fomu na zoezi la kumkabidhi fomu limekamilika kama ambavyo mmeona. Kwa zoezi kimsingi linakwenda vizuri sana, hatujapata changamoto yoyote na wenzetu wamefurahia sana utaratibu wa INEC safari hii kwamba kabla hajatoka kwenye chumba akishakabidhiwa fomu anapata ujumbe mfupi wa maneno ambao unaonyesha kwamba amechukua fomu na unaonyesha kumbukumbu namba ya ile fomu.
Chama cha Wananchi CUF ni miongoni mwa vyama vinavyoshiriki uchaguzi mkuu mwaka huu, huku mwenyekiti wa chama hicho taifa Profesa Ibrahim Lipumba akiwa si mgombea wa nafasi ya uraisi.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha afya za walaji wa bidhaa za mifugo zinalindwa, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka ameagiza idara ya mifugo kuwapatia chanjo ng'ombe, mbuzi na kondoo wote ili kukabiliana na magonjwa hatarishi. Adam Kadutu anaripoti kutoka Musoma.
Zoezi la uchanjaji ng'ombe zaidi ya 5,000 pamoja na mbuzi na kondoo zaidi ya 6,000 limezinduliwa rasmi hapa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Akizindua zoezi hili, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka anawaagiza maafisa wa idara ya mifugo kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Ili vitoweo hivi viwe katika hali bora na hali ya usalama, ni lazima kama taifa na sisi wilaya yetu ya Musoma kuhakikishe kwamba wanapata chanjo hii ya uhakika ili mwisho wa siku usalama wa chakula uendelee kuimarika.
Akiwasilisha taarifa ya mpango wa chanjo, afisa mifugo wa manispaa ya Musoma Dr. Evans Mgale Anabainisha malengo ya kuifikia mifugo zaidi ya 11,000.
Tunatarajia kuchanja ng'ombe 5,000, lakini pia tunatarajia kuchanja mbuzi na kondoo wapatao 6,600. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji kwamba walete mifugo yao yote ili tuweze kuchanja mifugo yote.
Kwa upande wao, baadhi ya wafugaji ambao mifugo yao imepata huduma hii wanaishukuru serikali kwa kuwafikia.
Kwa hiyo naamini tukichanja ng'ombe hata maradhi ya mapafu, homa ya mapafu itaisha na nini. Kwa hiyo tutakuwa tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu.
Maana ng'ombe zilikuwa zinaugua sana, zinakonda mpaka zinakufa. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia pia kwa kutuletea hili zoezi la chanjo hapa, atakuwa ametusaidia kwa kiasi fulani.
Maambukizi magonjwa yalikuwepo na yapo mpaka sasa hivi, yani tukichanja sasa tunaweza kuwa tumezuia magonjwa.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania yapiga hatua kubwa katika biashara za kikanda baada ya mauzo yake kwa SADC kuongezeka.